Aliye kama wewe. Wapo waliokuwa ni wagonjwa umewaponya, wapo waliokuwa katika mapito magumu, Yesu leo umewavusha salama. Wewe ni Mungu, sijaona aliye kama wewe. Wewe unayetulinda na mauti, unayetulinda na ajali, unayetulinda na vifo, unayetunza afya zetu. Tupo ni kwa neema tu Baba, na wala hatukustahili kuishi, lakini Yesu unatustahilisha. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Baba, tunanyenyekea kwako, tunashuka kwako, ee Bwana. Wewe ni mwenye nguvu na uweza, na mamlaka ni zako hata milele. Tunalibariki jina lako Baba, ninaanguka miguuni pako, ninasihi neema yako, baraka zako ee Bwana zikawe nasi katika ibada hii. Bariki mnenaji mtumishi wako atakayesema kunena katika jina la Yesu aliye hai. Nafunikiza Baba, ukampake mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu. Baba, ukazungumza na kila mmoja, amani yako tukaione, baraka zako tukazione, mkono wako wenye nguvu ukawe juu yetu, na kila mmoja kakuone Bwana. Asante kwa sababu ni Mungu. Heshima zina wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Hosana iwe Mungu wetu. Haleluya. Hosana.
Haleluya. Basi kama wakati unapotuelekeza sasa, ni wakati wa neno la Mungu, na bila shaka yule aliyojiandaa sasa naenda kusimama mahali hapa, nikusihi tu wewe ambaye ni msikilizaji, hebu kaa tayari kusikiliza, elekeza macho yako mbele, ruhusu Roho Mtakatifu aseme na nafsi yako leo. Wakati anakuja, hebu mshangilie Yesu kwa makofi makubwa sana, maana ni Mungu amemteua leo aje kusimama mahali hapa. Karibu sana. Amina. Tunaenda kuomba pamoja. Jehova ile, Jehova Nisi, Jehova Shama, wewe ambaye ni mwanzo na mwisho wa mambo yote. Tazama, ni wakati mzuri Baba na kuweka mbele zako mtumishi wako ambaye mfalme mwema ulimchagua toka kingali tumboni mwa mama yake, ya kwamba siku ya leo atakwenda kusimama mahali hapa. Nami Baba namkabidhi kwako sasa, ukamfunike ukamwongoze Bwana, mapenzi yako yakapate kutimizwa kupitia yeye, yeye akatumike kama chombo kiteule katika mchana wa leo Bwana, ukaonekane kupitia yeye, nasi tunaenda kusikia tukajengwe na kuinuliwa na neno lile ambalo umelijenga ndani yake, nikiwa kinyume kabisa na hila za adui, nikiseta na kuharibu kila kikwazo na kipingamizi, nikivunja kila ngome inayosimama kinyume na neno la Mungu leo ikashindwe, bali Mungu wa uzima katamalaki, kila mmoja akatekwe nyara mchana wa leo, kila mmoja akatishwe chini ya mkono wako kupitia neno lako ambalo Baba unaenda kulinena mchana wa leo. Asante kwa kuwa utaenda kumtumia kama unavyopenda, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yangu naomba nakushukuru, amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nami pia ninayo furaha kusimama mbele yenu tena kwa mara nyingine ambayo Mungu amenipa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Oliver Melaki, ni mmoja kati ya waimbaji wa kwaya ya Uamsho. Haleluya. Moja kwa moja twende katika somo letu. Jina la Bwana libarikiwe. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:1. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza. Tafadhali aliyeona somo
Mstari wa kwanza mpaka ngapi?
takuelekeza.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe Pepo anasumbua kidogo. Narudia. Pepo anakusumbua kidogo mwaka sasa. Narudia kwa verse ya 19. Mwanzo. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, Mungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmoja wapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda akaihifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo unasema safari ya mbinguni. Mwambie mwenzio safari ya mbinguni. Watumishi wa Mungu, tuna safari ya kwenda mbinguni. Biblia inazungumzia watu watatu katika mistari hii tuliyojifunza leo, tuliyoiona na kuisoma. Moja inazungumzia Eliya, pili anazungumziwa Ahabu, tatu anazungumziwa Yezebeli. Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amewekwa kama nabii na kupakwa mafuta na kupewa kibali na Mungu kuwa nabii juu ya wana wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Ahabu alikuwa mfalme ambaye alikuwa amepakwa mafuta ili aliongoze taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakufanya hivyo, alienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ahabu akafanya machukizo mbele za Mungu, hakuweza kuliongoza taifa la Israeli kama inavyotakiwa, kama Mungu alivyomruhusu. Akaenda kinyume na mapenzi yake. Kwa hiyo alikuwa mfalme aliyekiuka maagizo ya Mungu kwa kuchochewa na mkewe Yezebeli. Huyu Yezebeli alikuwa mwanamke kama mimi niliyesimama mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye mume mmoja ambaye alikuwa Ahabu, akamchochea, akainua roho ya kiburi, akainua roho ya machochezi juu ya mume wake ili aweze kulipotosha taifa la Israeli. Yezebeli alikuwa mwanamke mjanja aliyejawa na pepo la ujanja. Jina la Bwana libarikiwe. Akaonesha mapenzi mabaya ya uchochezi juu ya mume wake ili alipotoshe taifa la Israeli. Yezebeli huyu mwanamke alikuwa akitumia miungu. Alikuwa anatumia miungu ya Baali kumdanganyishia mume wake ili waache Mungu aliye hai wakaiabudu miungu ya Baali ambaye ni mungu mke. Bwana Yesu asifiwe. Ahabu akakamatika, akasikiliza sauti ya Yezebeli mkewe, akayaacha maagizo ya Mungu aliyomwagiza juu ya Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo Mungu akamtuma Eliya nabii aende kwa Yezebeli, aende kwa Ahabu. Eliya, ukisoma huku nyuma, alihangaika sana. Alikuwa roho yake ikiumia kwa ajili ya mfalme Ahabu. Akitazama anaona Israeli wanakoelekea ni pabaya. Anaona Ahabu anapoipeleka Israeli sio Kanaani bali ni peponi. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa akilipeleka na kulirudisha nyuma taifa la Israeli.